Kitengo cha ustawi wa jamii cha Halmashauri ya Manispaa ya Temeke kimeamua kuweka mazingira rafiki ya kumkuza mtoto ili kumwepusha na majanga mbalimbali yanayojitokeza katika kipindi chote cha ukuaji. Mikakati hiyo ilijadiliwa katika kikao kilichojadili taarifa ya utekelezaji ya kitengo cha ustawi wa jamii kwa mwaka 2017-2018. Kikao hicho kilihudhuriwa na madiwani, wakuu wa idara, polisi, magereza, timu ya ulinzi na usalama pamoja na maafisa wa ustawi wa jamii. TMC TV ilipata fursa ya kuongea na naibu meya ambaye alikuwa mwenyekiti wa kikao hicho, Mheshimiwa Rajabu Mkenga.
Tuna kikao hapa na semina ndogo ya kutoka kwenye idara ya maendeleo ya jamii katika manispaa yetu ya Temeke ambayo ilikuwa inahusu swala la ulinzi wa mtoto. Kimsingi tumepata mambo mengi kama madiwani, mambo mengine ambayo tulikuwa tuyafahamu kabisa tumekuja kuyajua leo. Tumejua ugumu wa idara ile inavyofanya kazi na tumeona ufinyu wa bajeti ambao tunawapangia. Wametupa maelezo ambayo kwa kweli mengine yanasikitisha, lakini mengine yametufundisha. Tumeona katika manispaa yetu ya Temeke hali halisi ya unyanyasaji wa watoto, watoto wadogo, watoto wa shule, utupwaji wa watoto wachanga. Sasa kwa sababu leo tulipata data halisi katika manispaa yetu kutoka kwa wenzetu hawa wa idara hii ya ustawi jamii, ndio tumekuja kufunguka na kuona kwamba kumbe hili ni tatizo kubwa, na tatizo ambalo sisi kama madiwani ambao ndio wenye wananchi huko tuanze kulifanyia kazi na kulivalia njuga ili tuweze aidha kulimaliza ama kupunguza hali ambayo inaonekana inazidi kukua.
Katika kuadhimisha siku ya upandaji miti kitaifa, Temeke yapanda miche zaidi ya 500 katika shule ya St. Augustine iliyopo Buza. Katika shughuli hiyo, mgeni rasmi Bibi Betha Mbinga ambaye alimwakilisha katibu tawala wa wilaya ya Temeke aliwataka wananchi kupanda miche mbalimbali ya matunda na ya vivuli ili kuweza kutunza mazingira, pia kurudisha uoto asili.
Kwamba tupande miti kwa maendeleo ya viwanda vyetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kupanda miti kwa maendeleo ya viwanda vyetu. Tunahitaji miti ili tuweze kurudisha uoto wa asili. Kumekuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea. Tutakumbuka kwamba sasa hivi kumekuwa kuna mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana kwa sababu ya ukataji ovyo wa miti. Lakini ambavyo tunakuwa tukipanda miti, tukirudisha ule uoto wetu wa asili, unafanya kwamba nchi yetu izidi kupendeza.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke amepokea vifaa vya michezo mbalimbali kutoka katika benki ya NMB tawi la Temeke. Vifaa hivyo vinatazamiwa kutumika kwenye michezo ya UMITASHUMTA wilaya. Upokezi wa vifaa hivyo umefanyika katika ofisi ya mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Akitoa shukrani zake baada ya kupokea vifaa hivyo, mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke alisema,
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa hiki ambacho mmetufanyia. Wakati afisa michezo wangu ananiambia nataka tuombe huku na huku, nikamwambia jaribisha, lakini hao jamaa wametusaidia vitu vingi sana, sijui kama watakuwa na nafasi hiyo, ile hebu jaribisha tu. Nilikuwa namwambia huyu mama hapa, akasema ngoja nijaribisha. Nikamwambia jaribisha, lakini hata wakisema hawana nafasi wala sitajuta, kwa sababu kama ni vitu wameshatufanyia vingi sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kweli kwa hiki ambacho mmetufanyia. Tumekuwa tukizungumza mambo mengi ya biashara, ya kazi, lakini hatukuwahi kuzungumza katika level hii ya michezo. Lakini kwa hiki mlichokifanya kwa kweli niwapongeze sana.
Naye meneja wa benki ya NMB tawi la Temeke, Bibi Christian Mfiga alikuwa na haya ya kusema.
NMB tuna utaratibu wa kutoa misaada kwenye faida yetu kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeamua tutoe hichi kiasi kidogo ili kuweza kusapoti shughuli za elimu na shughuli za michezo katika wilaya hii ya Temeke.
Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Temeke wiki hii. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Ungana nami wiki ijayo kupata mfululizo wa vipindi hivi vya kila wiki. Pia basi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, YouTube, blog pamoja na Twitter. Basi ulikuwa nami msimulizi wa kipindi hiki Eda Mmari.